Ulishaanza kutangulia kusema mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mkolani. Moja ya vitu ambavyo mimi kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mheshimiwa diwani, kwani anafanya kazi tuliyomtuma wana CCM. Unajua, unapomzungumzia Dionis Swalala unamzungumzia mmoja, unapomzungumzia Dionis Swalala unamzungumzia mmoja kati ya wana CCM kata Mkolani ambaye tumempa kazi ya kwenda kuitetea, kuizungumzia ilani ya CCM. Na bahati nzuri ameonyesha kwa vitendo, vipo vitu vingi, lakini kimojawapo ni hicho leo. Tunapokuwa na mtaa ambao una mwenyekiti anatokana na CCM, ana ofisi, inaonyesha ni jinsi gani kwamba hatujaitetea ilani. Leo diwani, Mheshimiwa Dionis Swalala, diwani wangu, amefanya ambavyo tunahitaji. Hakuna jinsi zaidi ya kumpongeza yeye na mwenyekiti wa serikali wa mtaa.
Naam, tumeona pia ni siku nyingi wananchi hao au serikali hizo za mitaa zinakuwa zina ofisi, mheshimiwa mwenyekiti, na leo tayari mmefanya mchakato wa kugawa viwanja hivyo. Pengine wewe ni mwenyekiti na una wito gani kwa wenyekiti wa mitaa kuashiria kwamba wanatoa maeneo ya wazi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi?
Wenye viti wote wa mitaa kata ya Mkolani wawe karibu na mwenyekiti wao wa maendeleo kata Mkolani ambaye ni mheshimiwa diwani, washirikiane naye. Diwani ndio mwakilishi wetu katika kata, anaingia halmashauri. Diwani ndio mwenye uwezo wa kuzungumza na mkurugenzi. Diwani ndio tunamtuma kwa mstahiki meya. Kwa hiyo ni kazi ya wenye viti wa mitaa sasa kumpa ushirikiano kwanza kwa kipindi hichi ambacho diwani bado ana muda wa kufanya hizi kazi, ili tuje tumuoji, wabainishe maeneo, wamuite diwani. Diwani atajua wapi pa kwenda, kwa sababu ndio kazi tuliomtuma na tunamwamini.
Hivi karibuni tarehe 23, mheshimiwa, kuna sensa ya watu na makazi. Pengine kama mwenyekiti, nafasi yako, kipi ambacho unaweza kuzungumzia kwa Tanzania?
Kwanza nitumie nafasi hii kuambia wananchi wa kata ya Mkolani, tarehe 23 tujitokeze wote kwa wingi, tutoe ushirikiano kwa makarani wetu watakaofika kwenye miji yetu, kwenye maeneo yoyote atakayokuwepo, wakifika tuwape ushirikiano. Lakini tunao walemavu, watu wasiojiweza, tusiwafiche ndani. Nini maana ya sensa? Sensa one ndio kitu kinachosababisha leo diwani wetu tunavyomtwisha kwamba tuna changamoto za madarasa, ajue Mkolani mahitaji ya vyumba vya madarasa ni vingapi, Mkolani inahitajiwa zahanati maeneo gani, maeneo gani, Mkolani tunahitaji huduma gani eneo gani, tunahitaji maji kwa kiwango gani. Leo diwani atafanya kazi, lakini hatojua wananchi wa Nyamazobe wanahitaji lita ngapi za maji, kwa sababu hajui idadi ya pale. Tuhesabiwe ili anaposimama kwenye halmashauri basi ajue anawapigania wananchi wangapi.